Unajua nikwambie kitu kimoja. Hii katika hiyo ofisi. Mtu mmoja alimwambia anaitwa Ruge. Ruge ni Yerusho.
Ndugu yao wana hela za urithi na kusumbua kweli.
Msikilize.
Au anaenda kwa au kuna mtu kaniambia kitu mwanangu.
Muongo. Eh.
Ruge anapuliza. Anaenda kwa waganga.
Mimi nilikwambia siku zile.
Wewe unajua kweli.
Wewe bwana.
Ah, lakini sasa sikiliza. Alolipa rabani nani? Mzee mwenzangu pale. Sasa usimtaje, usitaje.
Mimi siwezi nikasema. Au mimi niliwaambiaga siku zote.
Niliwaambia.
Eh. Mimi najiulizaga kitu kimoja, tajiri wetu Isa.
Ehe. Isa na eh.
Hizi hela kweli ni za kwake kweli hizi mkubwa hizi?
Sio zake.
Sio za kwake. Sio za kwake.
Kweli?
Ehe, kwa nini?
Eh, sio za kwake.
Kwa nini?
Eh.
Alafu madodi ana.
Kuna punda zake kuna nani?
Eh, kweli. Hapo hata kweli
Eh, akivaa yani nasikia mzigo
Alafu wewe muongo
tumekuja kujua,
unaondoka.
wewe.
Eh,
umesikia?
Muongo wewe.
kweli. Yaani akivaa madodi mzigo unaondoka.
Kweli unati Isa siku hizi anavaa kanda mbili. Sikiliza, sikiliza, sikiliza mjomba.
Kwanza avae viatu, muda wote ndala.
Eh, siku hizi afu juzi katembea peku.
Eh.
Juzi katembea peku Isa, mimi sinawaambia.
Ah, Kanji.
Nakwambia tumeenda msikitini nakwambia au ni apia na Mungu.
Kanji. Kanji.
Mimi kuswali naye tajiri kila kuswali naye.
Eh, balaa.
Yaani msikitini pale amefika.
Oh.
Kweli nakwambia. Au kuna story mimi nimeona kama na kwato.
Yaani
Kwato.
Ah.